Tuangalie uwekezaji kwenye nishati ambapo shirika la maendeleo la Ufaransa AFD imeanzisha mfuko wa uwekezaji wa nishati ya kijani wa Sunref kwa lengo la kuwezesha miradi ya nishati mbadala na ufanisi wa nishati katika sekta binafsi kutekelezwa hapa nchini. Afisa miradi wa AFD Dennis Munuve amesema mfuko huo umeanzishwa kwa kushirikiana na shirikisho la wenye viwanda Tanzania CTI na utakuwa unatoa mkopo nafuu kwenye miradi ya nishati mbadala na ufanisi wa nishati.
Kwa kuwa na access ya ufadhili kama huu inawasaidia kuwekeza katika teknolojia, kwa mfano teknolojia ya uzalishaji wa umeme, hizi renewable energy, kama ni ya umeme, kama ya solar, kama ya wind, kama ya hydro, ambazo itawapatia access ya uhakika katika umeme na pia itawasaidia kupunguza pia cost ya biashara.
Naye makamu mwenyekiti wa CTI Jayesh Shah amesema mfuko huo utasaidia kuibuliwa kwa miradi mbalimbali ya uzalishaji wa nishati itakayorahisisha uendeshaji wa viwanda.
Renewable energy na efficiency. Efficiency ni kama unabadilisha LED lights, unafahamu taa kama unabadilisha na unaweka LED lights. LED lights siku hizi ni efficient sana. Sasa kama unabadilisha wata saidia na hiyo benki. So, unakwenda kwa benki ya Afrika, utaangalia project yako, alafu unaweza kuona kama ni sasa wanalipwa funding, na funding ni lower cost kama na,